Toka ameolewa ni kwamba ametangaza rasmi kuachana na biashara za muziki, lakini katika pitapita zangu kwenye mtandao wa YouTube, kwenye ukurasa wa Instagram wa Snura, video zote ambazo alikuwa ameziposti kule ameshazishusha, na inavyosemekana ameifuta kabisa na YouTube account yake, kwa sababu mjini Instagram sijapata nafasi ya kuikuta account yake. So tumsikilize Snura and then tukigeuka tunaendelea kupiga story ambazo zinamhusu.
Kaka zangu, wadogo zangu, Watanzania na nje ya Tanzania, mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya, na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufuata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe mwongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini baadaye niliona ipo haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja.
Oh yes, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Snura Moshi.
Siamini. Siamini.
Kwa nini uamini?
Watu ambao wanaacha, umeelewa? Hatuwezi kuita media press, right?
Tunaacha kimya kimya.
Yeah, tunaacha kimya kimya. Unataka kuacha, unaacha kimya kimya. Hutaki kunini, hutaki kufanyeje? Kuanza kuja sasa unaita vyombo vya habari kwa ajili ya nini? Maybe account zake aka deactivate, umeelewa?
Ameziakae. Okay?
Na zile posti anaweza kama archive kutokana na namna ambavyo maybe anataka kuja na ngoma mpya, umeelewa? Ama anakuja na project mpya na vitu kama hivyo. Mimi siamini kwenye style hii hapa hii, au vipi? Bwana Diamond Platnumz ameendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri sana na tunafahamu kuhusiana na show ambazo anaendelea kuzifanya, tour ambazo anaendelea kuzifanya Ulaya, tour zimejaza ajab ajab tari sana. Umeelewa? Eh? Na wengi wanasema kwamba Diamond amezaliwa upya. Do you believe that kwamba Diamond amezaliwa upya kwa tour ambazo zinaendelea currently? Yeah.
I believe kwa kile ambacho mimi siku hizi napenda kwenda na vile ambavyo ulishawahi kuvizungumza tukiwa hapa hapa.
Kwamba
Kuna kipindi katikati Salamu alijitoa kabisa kwa Diamond Platnumz na ukasema kwamba hivi vyote vinavyotokea kwa Diamond sasa hivi simply because Sallam SK hayupo kwenye part ya management ya Diamond Platnumz. So Salam amerudi sasa hivi yupo ndani ya sehemu as a manager wa Diamond Platnumz. That's why tunamwona Diamond anaenda huko ambapo ameenda. Mwisho wa kunukuu.
Yeah. Sawa. So na unafikiri kwamba management, serious management kwa wasanii is very important for now, right? Kwenda globe. Kuna mtu ambaye ananishangaza sana na nitamzungumzia hapa, au sio?
Nani huyo?
Na anyway, tutazungumza baadaye kidogo, lakini mi nafikiri sasa wasanii wengine inabidi waige uthubutu wa Diamond Platnumz vile ambavyo wanafanya. So sometimes unaweza ukaenda huko, kuna wengine wanasema, "Oh man, hizo show anazoenda sometimes alipwi, afanyi nini na nini." Yeah, of course kama analipwa ama alipwi, sisi haituhusu kabisa hilo, lakini sisi tunachojua ama kutambua ni kuhusiana na namna ambavyo kuhusiana na mchango wake mkubwa ambao anauwekeza pale, alafu tunaona mafanikio makubwa, so anaiwakilisha nchi vizuri, very effectively. Mimi ningetamani kwamba kina Diamond Platnumz kama watano ungefika pale. E bwana, sielewi Marioo anakwamia wapi jamani, King Kiba anakwamia wapi jamani? Ingawa Harmonize kama tulivyoona saizi kama kagrafu kake kanashuka. Hey, Harmonize siasa itammaliza leo na declare hapa, and this is a closed talk. Siasa itammaliza Harmonize.
Na Harmonize aige, aone mfano wa kaka yake Diamond Platnumz, aone namna gani, kwa sababu Harmonize alianza kwenda international, kwenda globe, ndio hivyo tena. So shout out to Rayvanny Vanny Boy, Bear Boy, uwakilishi wake saizi naye pia umekuwa ni mzuri, tunaona. So mitikasi ziende hivyo, ziende hivyo, tucheze tu juu yani.
So hapo kwenye siasa kwa Harmonize unazungumzia siasa za aina gani? Yupo na siasa hii ambayo tunaijua, alafu yuko na siasa ya mapenzi.
Aha. Siasa zote, siasa yote ya kijamii na ya mapenzi.
Okay.
Ya mapenzi, mapenzi bana. Angeachana na mapenzi, yuko busy sana na mapenzi baada ya kutengeneza mziki. Tengeneza mziki mzuri Harmonize. Juzi kati eti kweli unaanza kuachia sherehe. Kila siku unaachia. Man. Amekuwa rahisi sana Harmonize. Hebu tuishie hapo.
Kwa nini tusiendelee?
Sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana. Kusema kila siku tunaongea, tunaongea, tunawafundisha namna gani ya kukua. Umenielewa eh? Yeah, na anahitaji timu ambayo iko proper sana Harmonize for now, kiukweli, kwa sababu tulikuwa tunamwaminia, tunamtegemea, lakini and I can tell kwamba saizi tena sio wa kumtegemea kabisa Harmonize. Na leo nampa onyo Harmonize apunguze siasa, hata kama mambo yake yanakwenda, siasa apunguze. Sawa, aliachia album, lakini so alikuwa anajua ama alikuwa fahamu kwamba anaenda kugawa mashabiki wake widely. Kaka zake ndio wapo kwenye siasa, lakini huwa waoni wanakuwa sana. Yes, siku hizi kila kitu, kila kitu, kila kitu. Shout out to Tigo Tanzania, ladies and gentlemen, and my name is Nelly B aka Kazi.
Minute of Fame.
Tuna mambo mengi ya kuja kudiscuss na kujadili baadaye hapa hapa time so mingi. Hii ni Info One, Stoke Sondoke, feel the vibes, and the vibes zimelipiwa na 92.9 AFM kuwa tofauti. Bomba.
Info One.